Mafundisho ya neema hayafanyi watu wafanye uovu, yanawezesha watu kuacha uovu, kwa sababu neema ni uwezesho, ni ability. Kwa hiyo mafundisho au fundisho la neema sio leseni ya kufanya uovu, badala yake inawezesha watu kutoka kwenye uovu. Again, neema inafanya watu kushinda dhambi kwa upendo na si vitisho vinawezesha watu kushinda dhambi. I will give a very, very, very good, acha nikupe graphic picture. I'm sure you will understand me tonight. Kwa mfano, Costa, kama unapanda hizi Costa za kwenda Moshi au basi daladala, huwa kuna idadi ya watu inayotakiwa. Askari anavyopiga mkono huwa anaangalia kule ndani kama wamezidisha abiria, na kwa sababu ya uhitaji wa fedha, kuna saa dereva na konda wanazidisha idadi ya watu. Tunasimama pale mlangoni, watu wanasimama kwenye ile njia pale, hakuna kuhema, hakuna kupumua, tunajazana mle ndani. Now let me ask you, Costa inapo overdose, watu wanakuwa wengi kupitiliza, trafiki akilima mkono, akipiga mkono, inakaa pembeni. Kuna sheria ya kumwadhibu dereva ambaye amezidisha abiria. Sasa nikuulize hili swali. Kwa mfano, trafiki akakupiga mkono alafu umezidisha abiria. Yule trafiki akikwambia, "Oh, umezidisha abiria, nenda." Maana yake umepata rehema, amekurehemu. Lakini pata picha, huyu trafiki anakupiga mkono, wewe unaogopa sasa kwamba hapa faini inanihusu. Badala ya kukupiga fine, anakuambia umezidisha abiria. Eh, kweli umezidisha abiria, nenda. Lakini kabla ya kuondoka, mimi trafiki nina let's say nina chupa za juice hapa, naomba uchukue hii juice. That is grace. Unapewa usichokistahili. Badala ya adhabu unapewa kile ambacho you don't deserve. So si tu kwamba amekusamehe, si tu kwamba amekurehemu, nenda, umevunja sheria, lakini pia anakupa na juice. Nikuulize swali, kesho ukipita pale pale, ukipita pale pale, utazidisha abiria makusudi? Automatically utapunguza abiria kwa sababu ya upendo wa yule traffic. Aya, so upendo wa Mungu ukifunuliwa kwa watu, automatically wanaacha uovu. Mfano, ukanipiga jiwe nikaanguka, alafu nikasimama tukakutana macho kwa macho, ukaniambia unisamee, nikamwambia oh, no problem, endelea. Alafu nina 10,000 hapa, chukua ukanywe chai. Hivi kesho utanipiga tena jiwe? No, utaona love, ule upendo utakuchanganya. Kumbe upendo wa Kristo unawezesha watu ku overcome sin. Vitisho vya ole wako, malaika Gabriel atashuka, Hey, utasaga meno. Mbona kila siku wanasaga mahindi badala ya meno? Do you think people will overcome sin by your threat?